Anayelipa na amesema Baba Levo usitoe shilingi 10, nalipa kila kitu. Nilikuja, nilitolewa redioni na kitu kinaitwa ithibati. Umeelewa vizuri? Nina talent. Diamondplatnumz anajua kabisa Baba Levo anaingiza pesa ambayo inaweza kulipa wafanyakazi wengine wa Wasafi zaidi ya 27. Sijui kama unanielewa. Alafu inakuja kigezo cha ithibati, Baba Levo anatakiwa atolewe, makampuni yanarudi nyuma.
Naam. 10.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kuna kipaji kilikuwa kinahitaji support ya vyeti ili kiendelee kuhudumia.
Eh?
Mzee wangu, tangu nimeondoka pale Wasafi na walizimaga na mitambo. Maana niliondoka mimi, aliondoka Kitenge, aliondoka Juma Lokole, aliondoka Zembwela. Angalia hizo talent zote, lakini kwa sababu ya vyeti tulikwama. Kwa hasira wale wazee wa ithibati, nikasema bwana, acha mimi nikagombee ubunge ili na mimi nikawajadili kule bungeni. Sasa hivi na mimi nawajadili kule kupitia waziri wa habari mzee wangu mzee Makonda, au sio bana? Kwa hiyo nadhani mnaona namna ilivyo. Unaweza kuwa una talent, una kila kitu, lakini kuna kitu kinakuja kama mnaita disclaimer au disclaimer, eh? Disclaimer, si disclaimer, utanifundisha walimu wa English hapa. Kuna kitu kama kanakuwa kama kakikwazo hivi ambako kanakufanya usifikie lengo, na kikwazo chenyewe ni vyeti. Kwa wananchi wa Kigoma mjini, najua kuna watu watasema mbunge wenu ndo kwanza ameanza form 1, wala msio na wasiwasi wowote, nitamaliza shule.
Huyo ni Baba Levo akiweka wazi namna ambavyo Wasafi imedrop kutokana na kuondoka kwa vipaji vya watangazaji, akimtaja yeye, akijitaja yeye, Juma Lokole, Zembwela pamoja na Maulidi Kitenge ni moja kati ya watangazaji ambao walikuwa na mvuto mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya yeye kuondoka, Wasafi ikawa haina tena nguzo za kuegemea. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hata ukiangalia wanapiga sana miziki na nini, na watangazaji wengi sasa hivi wameaga, na yani karibia wote wameaga na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna baadhi ya watangazaji nafikiri ni kama ni project fulani hivi wanataka kuianzisha baada ya mwezi huu wa pili. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo vipaji vimeondoka kwenye industry ya utangazaji. So alikuwa anaelezea namna ambavyo wanaweza wakafanya ili kuona namna ya kuwasaidia hawa ambao wana vipaji na hawana vyeti. Ni kutokana na sheria ya watu wa ithibati ambao wameweka sheria hiyo kwamba wale wote ambao hawana vyeti, hawajasoma, basi inabidi waondoke kwenye mfumo ili wenye vyeti waweze kuajiriwa. So hii ni Sponsor TV, una maoni gani?